Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte. Uncle Shamte mjomba.
Mjomba.
Sonje tena na yeye lazima aongee kitu, lazima agusie kitu.
Lazima atoe neno kidogo.
Ujio wa Tanasha.
Ujio wa Tanasha.
Eh?
Ujio wa Tanasha ni special, ni maalum kwa ajili ya familia ya Diamond, Mama Dangote pia wanafurahi ujio wake.
Special bwana. Kweli.
Kwa hiyo Tanasha,
Kwa hiyo mzee wa busara kama mzee wa busara.
unajua Uncle Shamte yeye toka zamani alikuwa bado yupo anamposti Tanasha, anafanyaje? Maanake ni mtu ambaye kidogo mawasiliano na Tanasha alikuwepo.
Lakini roho ya Uncle Shamte kurudiana na Diamond ipo kwa Zari eti.
Yeah, so cheki siku ile aliandika bonge la ujumbe, anasema kwamba hivi sio vizuri kuingilia mahusiano ya watu, lakini mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu ana kitu ndani ya hawa watu wawili. Mungu naomba watendee kilicho chema kwa kulingana na mapenzi yako. Kwa maana yake alikuwa anaombea hata wafanikishe kurudiana wawe wote. Kwa maana yake Tanasha anaweza kuwa anamkubali, lakini anapenda sana Zari the Boss Lady ndo awe na Mondi kama mke na mme.
Mke halali wa Mondi.
Anasema hamna, amue tu Tanasha na wanaendana hata miaka huyu hapa na miaka 20,
Umri. Yaani kigezo kikubwa cha Tanasha ni umri.
yani huyu hapa na miaka 31, huyu hapa na miaka 29, 25.
Kigezo kikubwa cha Zari ni heshima.
Kwamba anakubalika, ana nyota.
Ana nyota kweli, nyota.
Heshima kila mtu anayo nyota.
Okay.
Yaani kwamba eti ana nyota nzuri, ana nyota ambayo inaleta mafanikio zaidi kulingana na watu, kwa sababu si hatujajua nyota ya Zari si ni nge, si ni nini, si ni ka, hatujui. Lakini na nyota ya Tanasha hatujui pia. Na huenda inawezekana hivyo kweli ana nyota. Ndio maana Mondi anafanikiwa.
Okay.
Wanadai kwamba kipindi yuko na
Kwani nawe kweli unasema Zari kipindi yuko na
kipindi yuko na Mondi, si unasema kwamba ndio alikuwa anachukua matuzo, kumbe kwa ndio kipindi chake. Unajua sometimes mtu akaja kwako katika kipindi fulani ambacho wewe mwenyewe ndio ilikuwa Mungu umepangiwa kwamba wewe utapata hiki na hiki na hiki.
Ndio ilikuwa wakati wa mafanikio.
Alafu naye akaja sema unaona huyu mwanamke ana nyota sana. Kumbe maskini wa Mungu hamna, ni kawaida, ndio ilikuwa kipindi chako. Kuna kipindi cha kuchalala sasa una tuzo. Ukapata mtu mwingine sema yani huyu I say toka tu amekuja mimi sifanikiwi chochote. Kumbe hapana, kila kitu kuna wakati.
Yeah.
Mimi na mimi hata kama Zari angekuwepo asingekuwa anachukua tuzo mara kwa mara. Asingekuwa anachukua tuzo mara kwa mara, sina fanyeje nini nini vitu kama vile. Ni muda tu, ni swala la muda. Kwa hiyo nyota kweli anaweza kawa nayo na wote wana nyota, mimi naamini.
Bwana Uncle Shamte kaja kwenye akaunti yake Instagram na kuposti picha ambayo inamuonesha Diamond akiwa na Nasibu Junior ndani kwake.
Kijana wake.
Komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akisema kwamba damu nzito kuliko maji, jinsi NJ ametulia kwa babake, utadhani wanaishi pamoja.
Utafikia siku zote wako wote. Of course damu ndio hiyo. Sasa mtoto yani kufika tu hivi kifuani anahisi utofauti kabisa. Yani anahisi yani hapa nipo mikono salama.
Yeah.
Yani anatulia kama ananyolewa. Ushaona mtu akiwa ananyolewa yani ametulia, ile kinyozi ndio anakupelekesha, anakugeuza hivi, anafanya yani wewe umetulia. Hakuna cha kuyumba yumba. Ndio NJ yani damu ikishavutana tu hivi. Sema kweli hapa itakuwa kuna kitu ndani yangu mimi na huyu
Kwamba huyu ni wangu huyu.
huyu mbona kama vile yani mtoto sasa mwenyewe sema nini anajikuta yani moja kwa moja tu anatulia yeye mwenyewe bila hata kuambiwa tu kaa kimya.
Sasa huyu hapa mwingine anasema kwamba father baby right there. Anasema kwamba this is all quiet. Kwa sababu kwamba leo lazima kiposho kichemshwe.
Kiposho, kipolo.
Kiposho. Leo lazima kiporo kichemshwe.
Lazima kichemshwe. Huenda. Kwa sababu unajua Tanasha hatujamuona na mshikaji.
Huyu anasema hii dunia ina wenyewe.
Waache wapate burudani.
Dunia ina wenyewe baba.
Yaani ukiingilia unapotea.
Sasa kwamba hizo ndo fikira zako. Kwa sababu kwamba nimecheka mpaka nimepaliwa na maji. Da! Sasa kwamba usipokuwa na watoto, kwamba asipokuwa na watoto wake katelekeza watoto, wakiletwa watoto lazima kiporo kipashwe. Da jamani, hii dunia hatuna jema. Okay. Kwamba asipokuwa na watoto wake katelekeza watoto.
Kwa anasema kwamba katelekeza watoto
Akileta watoto wake lazima kiporo kipashwe.
kipolo kipashwe.
Sasa kwamba hivi kwa nini we mzee ukuwahi kuzaa, huna watoto? Kwa nini usiwaposti watoto wako at least siku moja tu?
Hii ndo kitu ambayo hata Uncle Shamte pia alikuwa anasema kwamba nikiposta kina Tiffah, oh posta watoto wako.
Alikisemea yani. Hivi sisi hivi tumewakosea nini walimwengu? Mimi nikiposti wakina Tiffah, unaona sisi kaposti Nilani na babake.
Ilikuwa kelele.
Nini sio Nilani, NJ.
Nani Daira na NJ.
Nasibu mdogo.
Basi sema wote watoto wa Diamond bwana.
Nasibu mdogo. Lakini bado watu wanakuja wasema hivi hujawahi kuzaa wewe? Kwa hiyo wanataka kwa siposti yani wanawake yani.
Kwa sasa kwamba uncle anasema kwamba mme kaja kwa mke.
Mmekaja kwa mke. Okay.
Kwa sasa kwamba kile kitanda ndicho alicholalia Mama Tiffah. Haya, kuna mwingine tena kaja analalia hicho hicho.
Ila tuko hivi vitanda inatakiwa kama ulikuwa umeoa mwanamke fulani hivi mkaachana ubadilishe na kitanda au inatakiwa hivyo?
Sasa sijui.
Sasa kwa sababu mbona watu magesti hotelini wanalala vitanda vile vile watu karibia 200, eh?
Sasa kwamba Mama T kulalia hicho kitanda alikuwa kwenye kitanda cha marune. Sasa kwamba remember Tanasha was the first woman kwa Mia na Diamond kukaa kwenye hiyo nyumba na ameishi kwa hiyo nyumba mwaka mzima, ingawa kuna muda alikuwa anarudi zake Kenya. So Zari ndio alikuja kulalia kitanda chenye alikuwa analalia Tanasha. Kila mmoja anatetea engo yake.
Anatetea, kila mtu anamtetea mtu wake.
Sisi tuamini nini? Sisi tunawasogezea 2GETHER.
Kwamba yeye, kumbukeni, yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kuhamia pale kwenye nyumba ya Mbezi Beach.
Yambeza bayacha.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa analalia vitanda vyote. Zari amekuja naye akalalia.
Wewe sasa kwamba kitanda alikuwa analalia Tanasha. Kwa sasa kwamba uliona Mama T kalalia hicho kitanda? Wewe sasa kwamba na wote watalala tu hapo hapo. Wengine kwamba hatuwajui. Kwa sasa kwamba Mungu amfanyie wepesi insha Allah, azidi kuwaleta tu hawa watoto wake. Kwa sasa kwamba Baby Chibu Domo. Kwa sasa kwamba wanasemaga malipo ni hapa hapa. Sijui atalipwaje Bwana Nyange Junior. Acha tusubiri ngoma liende. Anasema viwanja wadau. Ana maana gani huyu?
Hapo kwenye viwanja wadau.
Hapa viwanja sio tangazo lake.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba hivi anasema kwamba sijui atalipwaje Bwana Nyange Junior. Acha tusubiri ngoma liende.
Atalipwaje?
Kwa sasa kwamba hello my friend, my name is Rusi. From Mombasa, natafuta boyfriend wa kuishi naye. Tukielewana tukuje kuwa husband and wife. Imani must yawe mkweli, mwaminifu.
Ushapata.
Mimi nina kazi yangu kwenye logistic company moja hivi iko hapa Mombasa. So please kama uko tayari DM me nikupe mawasiliano yangu. I'm very very serious on that.
Toka mwaka jana tu hajapataka jamani. Basi ndio ajiangalie.
Kumbe toka mwaka jana anatafuta tu.
Toka mwaka jana tafutaga mwanaume si mpaka sasa hivi hajapata.
Huyu hapa sasa kwamba wacha kumsuka huyo mtoto, bado ni mdogo sana, watamkomaza uso.
Uso utakomaa.
Anavyokuwa labda anasukwa anumia anakunja uso wetu.
Anasikiaga si unakomaa ngozi ile na si unakuwa kwaje, sio vizuri kumsuka mtoto.
Huyu hapa sasa kwamba ni wa kwao.
Mwacha akomae Inakuhusu nini?
Isikuume. Kwa sasa kwamba na kumbe hizo macho zinafanana hivyo. Du. Umeingia sasa kwamba so cute I say. Sasa kwamba huyu ni Nyange sio Nasibu tena. Ukoo wa Abduli umejaa pia. Kwa sasa kwamba du unajua hiyo ni kopi kabisa, watu hatari bwana. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Je,